Kama sijapewa nafasi. Tuanzie hapa hapa. Umekuwa ukikubalika na waandishi wengi, especially waandishi vijana, kwa performance zako ambazo umeonyesha katika mechi ya kufuzu CHAN na kwa performance yako ambayo umeonyesha kwenye safari ya kufuzu kombe la dunia kwenye michezo yote miwili. So far una comment gani kwenye hilo? Lakini pia kwa muda ambao ulipotea kwenye timu ya taifa takriban miaka 6 mpaka 5 na kuendelea, ulikuwa na vitu gani ulikuwa unafanya mpaka sasa hivi kurudi kuwa katika performance? Swali la mwisho, unazungumziaje safari ya Stars kuelekea kwenye kufuzu kombe la dunia na kufuzu CHAN?
Mimi nadhani nianze swali la kwanza. Tuswafiti wachezaji wanafarijika sana na mshikamano wenu. Na naamini kama watu wote wameamua kuipigania nchi yao. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunafarijika sana na mshikamano wenu na kitu ambacho mmekianzisha. Na naamini kinaleta matunda ambayo kila mtu anayafurahia. Lakini swali la pili, mimi nadhani hii ni timu ya Watanzania wote. Yawezekana walimu ambao walikuwa wako kwenye kipindi hicho nilikuwa si chaguo lao. Lakini si kwa sababu sio bora. Inawezekana nikawa ni bora lakini si chaguo lake. Kwa hiyo mimi nasema yaliyopita yamepita. Focus tuangalie timu inaenda wapi na Tanzania inaenda wapi kwenye soka.
Safari ya Stars kufuzu CHAN kombe la dunia.
Mimi nadhani tuendelee kushikamana kwa sababu tumeanza wote, tushikamane, tumalize wote. Kwa sababu timu ni ya kwetu, nchi ni ya kwetu.
Maswali mawili ya mwisho kwa bosi.
Unafurahishwa Juma na kutokupata magoli ya ushindi mechi mbili na alafu twende penalty, na unafikiri nini kifanyike hasa kwa kuzingatia kwamba kweli tunashinda kwa penalty, lakini mwisho wa siku bado kuna ubutu katika safu ya ushambuliaji?
Mimi nadhani usizungumzie ubutu kwa sababu wachezaji wote ambao wanacheza safu ya ushambuliaji kwenye timu zao wanafunga. Lakini mwalimu mpya naye anahitaji kuingiza aina ya uchezaji na muda ni mdogo. Kwa hiyo mimi nadhani ni kuendelea kusapoti. Kuendelea kusapoti timu ya kwetu, nchi ya kwetu. Naamini tutafika kwa umoja ambao tulionao.
Swali la mwisho nani kwa dada, kwa kina dada, priority kwa kina dada mwenye swali.
Dada yangu ulipo, unataka hata kuuliza?
Kama hamna mwenye swali wa mwisho, Juma.
Bwana Juma, hongera, hongera sana, lakini mimi swali langu ni kwamba miaka mingi umekuwa kwenye ubora wa kudaka penalty na leo pia umedhihirisha hilo. Watanzania wanahitaji kufahamu siri yako ya kudaka penalty ni nini na inasababishwa na nini kikubwa zaidi, kwa sababu si mara ya kwanza kufanya haya yote.
Mimi unaenda mwaka wa 19 nacheza ligi kuu. Lakini kwenye maisha yangu hakujawahi kuwa na mwalimu akuja kunifundisha kudaka penalty. Kwa hiyo mimi nadhani ni kipaji tu kanipa Mungu, na Mungu anambariki yote ambaye anamtaka. Mimi naamini nimebarikiwa.
Kuna ba Juma. Juma.